Wananchi wa kijiji cha Nanyogie, tarafa ya Mombo, wilayani Korogwe mkoani Tanga wamefurahishwa na ujio wa Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Korogwe, ikiwa ni moja kati ya ziara zake za kusikiliza na kutatua kero za wananchi wake hapa Korogwe.
Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya Korogwe Kissa Gwakisa Kasongwa kwa kuja leo katika kijiji cha Nanyogie kuja kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa DC utusaidie kuhusu daraja la kijiji cha Nanyogie, kwa sababu wananchi kweli wanateseka sana na watoto wa shule wanashindwa kupita kwa sababu ya maji, na kwenye maji hayo kuna wanyama wakali, kuna mamba wanasumbua sana, kuna viboko wanasumbua sana, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu. Tulishauriana na wananchi tukanunua boti au ngalawa na watu walijitahidi kupita, lakini serikali imejitahidi pamoja na watu wake.
Baada ya wanakijiji kueleza changamoto zao, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Korogwe aliwatoa hofu na kueleza kwamba
Nimekuwa nikija hapa mara ya kwanza, nakumbuka nilikuja Nanyogie, mlinieleza changamoto zenu na nikawaambia kabisa ninaondoka katika serikali hii ya Magufuli, serikali hii ya awamu ya tano, hakuna kero ya mwananchi ambayo itaachwa haijatatuliwa. Magufuli oye! Jamani ndugu zangu, kweli si kweli? Nimeenda, kulikuwa kuna kero ya madarasa, nikarudi hapa na mfadhili nikaleta milioni 18 na mabati na simenti, na mpaka leo tunavyoongea ujenzi unafanyaje? Unaendelea na vifaa vipo. Pengine mnaweza mkaona hela haijaisha, ni kwa sababu ujenzi haujaisha. Tunataka tumalize yale madarasa, tuweke madirisha ya kisasa yenye vioo, kwa sababu tunataka watoto wa Nanyogie wapate elimu bora na madarasa yale yapendeze, yao ya mfano. Lakini nataka niwaambie wananchi wa Nanyogie, serikali yetu sikivu chini ya uongozi wa Jemedari Dr. John Pombe Magufuli umetufanyia makubwa hapa katika kijiji cha Nanyogie. Kijiji hiki ambako hata hakifikiki imeletwa milioni 64 na laki 4. Nani kama Magufuli? Hakuna. Hakuna. Milioni 64 na laki 4, kwa maana vyumba vya madarasa vitatu, lakini mmeletewa na matundu ya vyoo 4. Nani alitegemea haya? Kwa maana kwamba serikali hii ya awamu ya tano ya Magufuli ni sikivu, imeweza kutatua kero, na kero hii ya madarasa hatimaye itakuwa imeisha kabisa katika kijiji chetu hichi cha Nanyogie. Lakini swala la daraja hapa, mnaliona hili daraja hili? Nitaleta wataalamu ambao wanajua masuala ya barabara, wataangalia hapa, wataangalia na kule, alafu wataona ni kipi kipaumbele, waanze na kule au hapa. Lakini lengo letu ni kote parekebishwe ili muweze kutumia hapa mkitaka na mtumie kule mkitaka. Jamani, nimeichukua hii changamoto na mwenyewe nimeiona ni changamoto kwa kweli. Na niliambiwa kama maji yalijaa sana. Kwa hiyo hii kinachonisikitisha tena, labda niwaambie ni kwamba kuna wanyama wakali, kuna viboko, kuna mamba, na watoto wadogo wanatakiwa wapite waende shuleni, na mnatakiwa mpite mwende mkapate huduma maeneo mengine. Hii ni changamoto ambayo nimeichukua ya kwanza kabisa, na nitakapofika ofisini ni ya kwanza kuanza kuishughulikia, kwa sababu hapa lazima patatuliwe hii kero ili wananchi wa Nanyogie muendelee kuishi kwa usalama.
Nina furaha kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya kututembelea tena kwa mara nyingine katika kijiji chetu cha Nanyogie. Kwa hiyo mimi ninatoa pongezi za dhati kwa mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli kwa kututhamini sisi kama wananchi wake wa kijiji cha Nanyogie ambao wanawezwa kusikilizwa kero zao na kutatuliwa kero zao kwa wakati fasaha. Kwa hiyo nina furaha kubwa, nina heshima kubwa sana kwa mheshimiwa wetu Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Pia nina furaha kubwa na nina shukurani nyingi sana kwa mkuu wetu wa wilaya kuweza kufika katika eneo la kijiji cha Nanyogie na kuja kututatulia kero zetu kama wana Nanyogie.
Nikiripoti Kutoka hapa katika kijiji cha Nanyogie, tarafa Mombo, wilayani Korogwe, ni mimi Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.